Mheshimiwa Joseph Selasini ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuchangia wizara hii muhimu sana, Wizara ya Maji. Na nianze kwa kuishukuru sana serikali, hususani Profesa Mbarawa Makame pamoja na Naibu Waziri Juma Aweso kwa ushirikiano mkubwa sana ambao mmetupa wana Madaba kuhakikisha kwamba miradi yetu ya maji inafanikiwa. Profesa Mbarawa na Mheshimiwa Juma Aweso mmekuja wenyewe, mmetembelea miradi mbalimbali ya maji Madaba, mmeshirikiana na wananchi wa Lilondo kuhakikisha kwamba miradi yao ya jamii kupitia vikundi inafanikiwa kwa kuchangia pesa nyi wenyewe, lakini pia kwa kuwatia moyo. Ninawashukuruni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nishukuru miradi mingine ambayo inaendelea niliyokamilika Madaba ya maji na hii ambayo imetengewa bajeti ya zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kuendelea kuitekeleza. Siku ya leo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitamani sana nitumie muda mrefu kuishauri serikali juu ya mambo kadhaa ambayo ninadhani kama hayatachukuliwa umaanani wizara hii itawaangusha Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza naomba tulijue kwamba kama kuna vitu ambavyo vinambeba Mheshimiwa Rais ni uzalendo wake na upendo wake kwa Watanzania. Amejitoa kwa hali na mali, kufa kupona Watanzania wapate unafuu katika nyanja zote. Amekusudia kwa kufa kupona kuhakikisha kwamba akina mama tunawatua ndoo vichwani ili kuhakikisha kwamba hawapati tena usumbufu wa maji. Lakini watumishi ndani ya Wizara ya Maji ni mzigo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudie kusema, na hili limesemwa na Mheshimiwa Waziri mwenyewe kwenye ukurasa wa 108 wa hotuba yake. Amesema moja katika changamoto ndani ya wizara hii ni uwezo mdogo katika utekelezaji, usimamizi na uendeshaji wa miradi ya maji. Na kama ningepata fursa ya kurekebisha hotuba ya Mheshimiwa Waziri, mimi ningeiandika kama ifuatavyo: dhamira ndogo ya watumishi katika idara inayohusiana na masuala ya maji kutekeleza na kusimamia miradi vizuri. Fedha nyingi zimetengwa kwenda kwenye miradi. Sisi Madaba pia tumetengewa, na Mheshimiwa Waziri anahangaika sana kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Lakini procedure ndogo tu ya kupata vibali vya kutekeleza miradi iliyotengewa fedha inachukua karne nzima. Mwaka mzima mtumishi wa Madaba anaandika barua wizarani, anasubiri majibu ya kibali cha kutekeleza mradi. Mradi umetengewa fedha, tupo ndani ya bajeti, mradi hauchukuliwi umaanani. Mheshimiwa Waziri, ni kushauri watu kama hawa waondoe, wanakuchafua, wanaichafua serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Inawezekanaje wewe umeandikiwa barua mwezi wa 8, mtumishi umeipokea toka kwa mtaalamu mwenzako, hata kwa acknowledge kwamba umepata hiyo barua, na hata baada ya kukumbushwa inakaa miezi 6 7 mpaka mbunge anakwenda kwa waziri, waziri anafuatilia ile barua. Tutafika kweli na awamu hii ya 5? Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana kuona kasi ya Mheshimiwa Rais, kasi ya Mheshimiwa Waziri wa Maji na naibu waziri wake inaangushwa na watu wadogo, watu waliopo kwenye utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania tumebadilika sana. Watanzania tumeakisi falsafa, tumeishi falsafa ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu. Wananchi wanahangaika kila siku, wanapambana kuhakikisha kwamba tunaitekeleza, lakini bado watumishi wa umma, baadhi ya watumishi wa umma wanaishi maisha yale yale ya business as usual. Yamesemwa haya na Mheshimiwa Adadi humu ndani, yamesemwa na Mheshimiwa Seneta hapa, yamesemwa na Mheshimiwa Kesi, na mimi ninayasema na ninaamini wabunge wengine watayasema. Wanaotuangusha, Mheshimiwa Waziri wa Maji, naomba ukafanye nao kazi. Mheshimiwa, tuna changamoto ya certificate. Sio Madaba peke yake, sehemu nyingi tunalalamika sana. Wakandarasi wametekeleza wajibu wao, Walipwe ili kazi ziende, lakini nalo hilo linamhitaji mbunge aende mguu kwa mguu mpaka wizarani. Hawa watumishi wana kazi gani? Mheshimiwa, hili kwa kweli mimi limenisikitisha na nimeungana na wabunge wenzangu kulisema, na ninaamini Mheshimiwa Waziri, kwa namna ambavyo sisi tunakuamini na tunakutegemea, utakapomaliza utakapopitisha bajeti yako ambayo tutaiunga mkono, nenda kasafishe huko chini, wanatuangusha sana. Mheshimiwa Waziri, nikuombe pamoja na michakato hii, vijiji 7 vya wilaya ya Madaba vimeendelea na utaratibu wa usanifu wa mradi. Mradi wa vijiji 7 unaenda kunufaisha wananchi 25,000. Mradi huu ngazi ya halmashauri walishamaliza usanifu wa awali kabisa, na wameomba kwako na umewakubalia, umewapa kibali, lakini wameomba pia kwako. Kibali ulichowapa ni kwa ajili ya kujenga, kuweka maji ya muda mfupi kwa kutumia visima virefu. Tunakushukuru na tunaamini utaanza kutekelezwa haraka. Lakini tatizo walilonalo kwamba wanashindwa kufanya usanifu wa kina kwa sababu zaidi ya miezi 6 sasa wanasubiri majibu ya wizara, waletewe wataalamu kwa ajili ya kufanya usanifu wa kina, na pengine hili lingekuwa limeshafanyika leo tungeweza kuisoma bajeti ya eneo hilo. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana, tunakuamini, tunakutegemea na tunaunga mkono hoja hii. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mhagama.